Naona umeshika kitabu. Kitabu gani?
Hii ni nakala ya kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Kitabu cha Wahuni.
Kitabu cha wauni? Cha nani au kina nini? Kinahusiana na nini?
Hiki kitabu ni cha mwandishi ambaye anaitwa Madebe Lidai, lakini mimi namfahamu kama Nabii Mswahili, na nakala hii ameitohoa kutoka kwenye kitabu mama cha Kitabu cha Wahuni.
Yaani Chapa, kila nikija hapa lazima unichape na maneno. Uishiwi na maneno.
Unajua, huyu Nabii Mswahili amekuwa akiandika vitabu ambavyo vyenye kuelimisha sana, na amekuwa akitumia nakala hizi kwa ajili ya kuelimisha watu kwa njia ya maneno, misemo na nahau. Unajua, amebezi sana kwenye mila na desturi za Mwafrika zaidi. Tamaduni ni jambo la msingi sana katika nchi yetu, na kwa sasa ana hiki kitabu kinaitwa Kitabu cha Wahuni. Sasa basi, siku ukipata fursa, hebu tafuta hii nakala, hiki kitabu kakisome, utakuja kunishukuru. Leo umeniletea nini? Maana naona beseni liko tupu kabisa.
Kama unavyoliona, halina chochote leo. Sijapata matunda, nimepata tu mboga mboga. Nashukuru Mungu nimetembeza, nimemaliza. Narudi zangu nyumbani.
Mganga wako yuko vizuri?
Ah, wapi. Nadhani mganga, Mwenyezi Mungu tu kaniona. Si unajua Mwenyezi Mungu atupi mja wake mapema.
Sasa itabidi tuongeze mtaji sasa.
Kazi ya halali ina amani, japo inachelewesha. Mimi nilitamani sana kuwa na maisha kama anti zake ya mtandaoni, lakini kila nikitazama posti za Irene Uwoya zilikuwa zinanichanganya. Nikaona ili nifike huko ni bora nibadili duka langu na mimi niingie sokoni nishindane na washindani. Chapa, nilifanya biashara, lakini kila mwezi ukifika nikipiga hesabu najikuta nahitaji nivae kiatu kingine na nguo zingine. Sasa unadhani naweza nikavaa wigi la mwezi uliopita?
Hiyo ni changamoto.
Kwa sasa naweza nikavaa dela mwezi mzima na nisiulizwe na mtu yoyote.
Du, Farida, pole sana. Ukiruhusu moyo ukutawale, maisha yako yanaweza kuwa kama saa iliyo katika mshale, ikimbie kwa spidi bila kusema ukweli. Lakini hata huku bado hauko salama, maana hata kikogwa cha embe kikiwa karibu na wanafunzi wa shule ya msingi bado kitakuwa ni dili. Inapaswa ujifunze kutokana na makosa. Hujachelewa bado.